Kwanza kukua Australia.
Ndio, najisikia vizuri.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Yeah.
Walinipokea vizuri sana. Nilisikia vizuri kwa kweli, kila mtu alikuwa ya, ilikuwa nzuri, walinipokea vizuri sana kwa kweli, ya, kwa heshima.
Yeah. Ndio. Yeah. Mie nilianza kuangalia tangia nikikaliki mtoto. Nini yenye ilikutuma uendelee huko na mtumikia Mungu?
Mimi sio nini imenituma, ila nimezaliwa kwa ajili hiyo tu, kumtumikia Mungu.
Yeah. Ushauri yenye utazokapana kusie ba Kongomani au kusie ba Afrika ba community.
Mimi na ushauri wangu kwa Waafrika walioko huku wanaoishi nchi za Ulaya ikiwemo hii Australia, siku zote msisahau nyumbani.
Ndio.
Hata mkiwaje, hata mngekuwaje, msisahau nyumbani. Hata Israeli walienda Misri, baadaye wakarudi nyumbani.
Yeah.
Lakini zaidi ya yote upendo wa Mungu utawale katikati yenu, muwe na umoja. Biblia inasema iweni na umoja kama mimi na Baba tulivyo na umoja. Yeah.
Ndio kabisa.
Yeah.
So tuko live, endelea kutufuatilia. Tumefurahi kumpokea Mama Rose Muhando. So tuko live. Wewe ambao utakuwa kwenye sehemu yako yote tofauti tofauti, ukienda kwenye TikTok utatupata, ukienda kwenye YouTube utatupata, ukienda sehemu yoyote utatukuta tuko pale. So wewe endelea kutufuatilia na Mungu atakubariki.
Follow us on TikTok, on YouTube, on Instagram, and all the platforms that you're going to find us at Tanganyika TV. Please go follow us.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Can you please introduce yourself?
Hello, my name is Espoir. So I'm part for people who are doing this.
Yeah.
It's a big event, so don't miss out, even if you are not here yet.
Okay.
So.
What is your role today?
My role is registration lady.
Okay.
Yeah.
So every single person who comes through the door gets to see you.
Yes, they get to see me. I check them in and welcome them and take them to the ushers, and they will take them to their seats.
Yeah. Oh, wonderful. Sorry, what is your name? Thank you so much for serving us, but what is your name today?
That's all right. My name is Neni.
Neni.
Yes.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Hello, my name is Consolata and I'm here just in the moment where Rose Muhando is going to be performing today. We are currently in Brisbane and we feel so honored that she's going to be performing here today, and we cannot wait to have her on this stage. Brisbane, we feel so blessed, we feel so happy to be here so that she can bless us with her presence and the Lord to be able to speak to us and be able to be inspired by her word, by her music. A lot of us have listened to her since we were young, and this is an opportunity to actually witness the same thing in real life. So thank you, Rose Muhando, for taking the time to come through and bless us with your presence.
Kenye kimetuinspire kukuya hapa ni kwa ajili ya kumuona Rose Muhando. Tulikuwa tunamsikia kwa muda mrefu, tunamuona kwa TV, nyimbo zake kwa wingi, eh? Na sisi tuliposikia kwamba atakuwa Brisbane, tukasikia ile shauku sana ya kuja kumwangalia na pia kusupport community na kwa kumsupport mama wetu wa anaitwa Queen Gospel.
Nice, yes.
Anaitwa Queen Gospel, yani Rose Muhando. Tulifurahi sana kusikia atakuwa Brisbane, tukapata hizo shauku shauku sana.
Yeah. Ndio.
Na kingine sio mbali kwenye wamemuweka, tumefurahi sana yeye kwa kuwa mahali hapa.
Yeah.
Tunafurahi sana.
Merci. Nawe mama, nini ilikuinspire ukuye leo?
Mie kwa upande wangu, kwa kweli, kama vile dada anasema, tulikuwa tunamuonaka tu, sasa hivi tunakia kumuvivre alive.
Yeah.
Na jambo lingine, kama vile Wakongomani tunajua yanatokea Tanzania, tunakuya kusapoti Afrika.
Ah.
Hii ni Afrika, inabidi Afrika iendelee mbele, na tunasapoti mama mwenzetu, ni muzazi kama na sisi, na tunaona vile anamuinua Yesu madhabahuni, tunasema jina la Bwana libarikiwe.
Yes. Amen. Yeah. Yeah. Amen. Hallelujah.
Kwa kweli leo tuko hapa kwa ajili ya mkutano wa Injili, nyimbo za Injili za Mama Rose Muhando, ambao kwa miaka mingi tunamsikiaga, tunamuonaga kwa mitandao, tunafurahia sana, anatubariki sana tangu tungali Kongo, tukafika Tanzania, tukafika Kenya kwa ajili ya hali ya shida ya nchi yetu, lakini sasa tuko hapa Australia.
Ndio. Ndio.
Tulifurahi sana kufanya mkutano ya kwamba akaribishwa hapa kwetu Brisbane, Australia.
Ndio. Yeah.
Tuko na furaha kubwa sana. Huyu mama ni mtu ambaye ni mchapakazi wa kazi wa nyimbo za Mungu ambazo zinavutia watu wengi, hasa familia yangu iko mojawapo ya watu ambao huwa tunamwombea sana na kumfanya Mungu amfanye baraka kwa ulimwengu mzima.
Ndio. Ndio.
Tuko hapa kwa ajili ya Rose Muhando, mtumishi wa Mungu ambaye tunamheshimu sana na Mungu ambariki sana.
Yeah. Amena. Na we mama?
Na mimi pia tuko hapa kwa ajili ya kumkaribisha Rose Muhando.
Ndio.
Rose Muhando tulikuwa tukimsikia sikia tu kwa ma TV, leo tuko naye live.
Ah.
Kwa hiyo tutakula naye, tutatembea naye, tutalala naye, yani tuko bamba pa bamba.
Ndio. Yeah. Ndio.
Yeah, kwa hiyo tuko na furaha kubwa katika kanisa yetu ya Roho wa Yesu hapa Queensland kwa kumkaribisha hapa.
Hallelujah.
Kwa hiyo tuko na hiyo furaha sana na tunapenda sana na tuko na bishangwe shwange, maana yake tutacheza, tutashangilia, tutapiga vigeregere kwa Yesu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani utukufu ni kwa nani?
Ndio, ndio.
Kwa Baba Yesu Kristo.
Kwa Mungu. Yeah. Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Tunakia sherekea kumpokea mgeni.
Ndio.
Unasikia maandiko matakatifu yanasema nyumba isiyoingia mgeni haina baraka. Kwa hiyo leo tunabarikiwa, tunakia mpokea Rose Muhando from Tanzania.
Hallelujah. Yes. Done. Yay! Ah, ni baraka kabisa kuwa naye hapa.
Yeah.
Yeah. Merci kabisa.
Thank you so much.
Well, enjoy.
Thank you. Okay, bye.
Rose Muhando ni mama ambaye tumesikia tokea zamani. Mimi nilikuwa high school wakati Rose Muhando ametoa albamu yake ya kwanza.
Ndio.
Rose Muhando, na nikikumbuka tena vizuri, hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza nimenunua TV ya Nkulere.
Yeah.
Yeah. So nilikuwa nasikiza Rose Muhando, yani nibebe, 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 nibebe.
Yeah.
Wakati nilisikia Mama Rose Muhando anakuja, I was very happy.
What are you going to be doing today?
Today I just normal guitarist, just niko tu guitarist, napiga bass, mimi ndo nabeba bass, guitar mama.
Yeah.
Wanaita kwa Kiswahili guitar mama, you know what I mean?
Yeah. Yeah. So Buzz.
Yeah, bass guitar, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Ndio niko nabeba concert yote.
Yeah.
Yeah, so ndo kazi ambayo niko nayo leo.
Yeah. Ndio kazi yenye utafanya leo.
Yeah, kwa leo, yes.
Asante kwa kusave, right?
Yes.
Yeah. So nini yenye likuinspire kusema yes asena wewe utakuwa mtu mwenye utakuwa mwa hii timu ya mkubwa yenye iko part ya Mama Rose Muhando concert leo?
Wow, good question anyway. So, watu, kitu ambacho naweza kujibia swali ambayo sister ameuliza swali nzuri sana. Kwa maana sisi ambao tunafanya hii kazi ni kazi ya Mungu, right? Kitu ambacho kili inspire is just kitu ambacho Mungu katia ndani ya mama yetu.
Yeah.
Donc iko na huduma, talent, huduma, na ile huduma ndio ili ni inspire na kufurahikia kufanya kazi naye pamoja, tumsifu Mungu wetu kwa pamoja.
Yeah. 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 Hallelujah.
Yeah, tumtukuze Bwana milele, amina.
Yeah. Yeah.
Yeah. So watu ambao wanafuatilia Tanganyika TV wakuwe wana subscribe kule kila siku, watapata kila information ya muziki, information ya histoire yote ambayo iko inapatikana mdunia ama Australia ama nchi zote tofauti na Australia.
Yeah. Yeah. Yeah.
So banatupatia full package.
Yeah.
So kitu nitawaomba muwe tu attention na kuwa active kwa masimu zenu, kwa ma TV zenu, kutufuatilia ama kufuatilia Tanganyika TV, watawapatia kila kitu.
Yeah. Wow.
Merci.
Yeah. Thank you.
Asante sana.
Mama Rose Muhando ninamfahamia kwa ushuhuda mwingi sana.
Yeah.
Ni mama mwenye hata nikisikia akizungumza anaongea mambo ya busara na mambo ya muhimu zaidi ndani ya Kristo. Ni mama mwenye kila neno anakiongea inakuwa ni point kwenye maisha ya watu. Hata ukifuatilia kwenye nyimbo zake utakuta mambo zaidi na zaidi, mambo mengi yenye yanaweza kukufariji kama uko kwenye wakati mgumu. Mimi nimemfahamia toka hata sijazaliwa, nimezaliwa tu namkuta Mama Rose Muhando ni Mama mzuri sana, nyimbo zake tumekuwa tukizisikia nyumbani sana huko Afrika na hata tumefika hapa Australia, tumeendelea kumfuatilia sana na nyimbo zake zimeendelea kutubarikia.
Ni mwimbaji kabisa, ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
So Mama Rose Muhando tunampenda sana.
Ndio.
Toka ningali utotoni nampenda. Nilikuwa na ndoto nasema siku moja nitamwona Mama Rose Muhando.
Yeah.
Sasa leo tumekuwa tukimuona just kwa mbali mbali au tumsogelea, lakini hivi tuko naye kwenye group la uimbaji, anatushauria, anatuelekeza, ukikosea anakuambia mwanangu fanya hivi, fanya hivi kwa ajili ya kazi ya Mungu ipate kusonga mbele.
Kainjo mara kwanza, kainjo mara kwanza kumuona mama. Ndio. Yeah. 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 Yeah.
So ni mama mwenye upendo, tunampenda sana, na huyo upendo ambao ametuonyesha sisi hapa Brisbane asiuachie hapa, akaendelea hata sehemu nyingine.
Yeah.
Tunampenda sana Mama Rose Muhando, we love you so much.
Ilikuwa ni ndoto yangu kuimba na Rose Muhando. Ya, ilikuwa ni ndoto yangu sana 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 sana. Na wakati nilisikia kama atafika hapa Brisbane, nikasikia nafarijika, nikasikia manake ndoto yangu imetimia, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu toka ningali mtoto mdogo. Rose Muhando alianza imba ningali mtoto mdogo.
Mimi pia ni mwimbaji. Niliposikia kwamba Mama Rose Muhando atakuja hapa, nilikuwa nasema kama sitoimba na yeye nitakuja, siwezi kosa, kwa sababu tangia niko mdogo mimi nilikuwa napenda hizi nyimbo za kutingiza vichwa hivi. Sasa niliposikia atakuja nikasema siwezi kosa, ni lazima nikuje nimuone live hivi ana kwa ana, kama sio hivyo. Lakini sasa niliposikia kwamba unaweza kuimba, na mimi nikasema of course mimi naweza kuimba. Akasema tunakuhitaji ukuje uimbe, ukuwe backup singer kwa Mama Rose Muhando. Nikafurahi sana, nikafurahi hata kwetu niliposema, akasema kweli? Nikasema siwezi panga kukosa, na ndio maana unaniona leo hapa tuko live, tuko Brisbane in Australia, na hapa tuko Red Bank na mama ako na perform leo, na sisi unavyotuona hapa bado sasa tunapomaliza hapa tunakwenda kukiwasha huko ndani. Kwa hiyo sipange kukosa, usipange kukosa.
Usipange kukosa jamani.
Mama Rose Muhando ni bebe, ni bebe.
Asante sana.
Asante.
Nile naswakilwa manga iba umusangano uno wa mawito watangu mbwanu etu ungwelewe ele banu e kabisa iba misanju mnu mtu ili to eto video toyomona ewe eta twawe chilo niwe ebana cha muono mucho tuwatelecha ina vyombo lusuku lono ntelono na yani hao ele eto yani chile baraka tukubanda na ubanda na ibino bitole ano twakanya becha mkutano ule mwendelea toshimo molekelela nose ach anje ndivyo nashukuru.
Kweli. Amen. Okay, watenjo vile wabuchwa umachina nikibuchibwa John ama wabuchine Lesego shietalo nusuku toleano tumucho zuria weno ono msangano otwa buchiwe owa mama wetu Rose Muhando tumuchwano etene na ndo kuchana ano tumuchwano icho saidia ipika vyombo antuka tule na furahi ulumanga sana lumakalwa ale mama yani twalumanya tu ile banu emanga sana yani twakanyamanga sana lumbakalwa acho tolola na yani tuna furahi moya ajabu yani ajabu manga sana twakanyamanga na twike Mungu otoela wetu bose.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Ngoja. Weka nguo yako vizuri, kaa vizuri. Weka namna hii juu, weka hivi. Alafu pepea namna hii kama mimi. Piga vigelegele na kelele nzuri kwa Yesu. Hey. Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yesu nipe uvumilivu. Asante sana, muwe na usiku mzuri. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Ulichotoka nacho kwa Farao, nakwambia mahali hapa ni patakatifu, hicho kiatu. Sasa subiri, shika kiatu chako, kivua kiatu, shika kiatu chako, kiko wapi? Weka hivi juu kiatu, weka kiatu, weka kiatu juu, weka kiatu juu, weka kiatu juu, weka kiatu juu. Ukiona mtu ainui kiatu afuati soksi, weka juu, weka namna hii, twende, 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 ruka juu, ruka juu, ruka juu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Ulichotoka nacho kwa Farao, nakwambia mahali hapa ni patakatifu, hicho kiatu. Musa hicho kiatu, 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 hicho kiatu. Wapi makelele? Ruka juu, twende namna hii. Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Shetani anakutamani, simama. Tena tumia akili yako vizuri, shetani anakutamani, simama. Macho yako mbele, funga mkanda, songa mbele, simama kiume, jipange sawa sawa. Pole, pole, shetani anakutamani. Pole mama, hujui unaloliwaza. Pole mama, shetani anakutamani. Pole mama, unadhani Mungu amechanganyikiwa kama wewe.
Niaba ya Watanzania wote walioko Queensland, mimi ni rais wa Watanzania walioko Queensland.
Asante. Amina mama.
Nashukuru kwa kufika.
Asante.
Tumejitoa. Kuna Watanzania wengi walikuja leo, wamenipa salamu zao na wamesema karibu sana tena siku nyingine.
Ndio. Asante.
Na sisi kama Watanzania tunajivunia sana wewe kuwa hapa, tunajiona tuko juu.
Asante sana. Amina, asante.
Asante sana dada Rose, na karibu tena siku nyingine.
Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana. Asante kwa kuniheshimisha. Asante kwa ujio wako hapa, umekuja umenipokea vizuri.
Asante kabisa. Kabisa.
Ninashukuru sana, nimeiona Tanzania. Nimekuona, nimeiona Tanzania na nimefurahi.
Kabisa.
Nimejisikia fahari sana kwa sababu nimeiona Tanzania yangu ile naipenda.
Kabisa kabisa.
Na nimefurahi kwa sababu mnaishi kwa mshikamano na upendo na umoja, na kwa kuonyesha umoja mmekuja kunisupport.
Kabisa. Ndio.
Mungu awabariki sana sana.
Kabisa.
Wasalimie wale waliobanwa na kazi, lakini waambie asante, nimepata salamu zao pia.
Sawa, nitawasalimia.
Amen.
Asante sana. Nashukuru sana dada Rose.
Mungu awatunze mkiwa nchi ya ugeni.
Amina, amina.
Amen.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana.
How did you find Rose Muhando?
Oh, it was amazing, so amazing. We were blessed. And oh my God, it's just such a dream come true.
Yeah. Wonderful. Thank you so much for coming.
Yep. You're welcome.
How did you find your experience?
It was so good, filled with the Holy Spirit.
Yep. Wonderful. Yes.
Yeah.
Any more things that you can add?
Come again.
Come again?
Come again.
Okay, wonderful. Thank you.
Nice to meet you.
Nice to meet you, lovely. Boys, do you want to be on camera? Just to share your experience. How did you find tonight?
It was good.
It was great.
I loved it.
You loved every moment?
I really did.
Which song was your favorite?
The only one that I know.
Which is?
Ni baby.
I love that.
Thank you guys. She did amazing.
Oh, thank you so much. You did absolutely amazing.
Thank you so much.
Vilikuwa vya mzuri sana, anatubariki, tunakumbuka wakati tuko nyumbani huko, tulipenda sana manyimbo zake, na hivi tunakuya tunaona kweli tunabarikiwa sana sana.
Oh,
Mungu azidi kumwongezea masiku, miaka, na Mungu amkumbuke kwa kazi nzuri amefanya, sababu inaenda dunia yote. Yeah, tunashukuru.
asante kabisa. Kauko na message ya Rose Muhando.
Asemi message yangu nitapatia, tunafurahi kabisa, anatukumbusha ma memories za mingi kabisa. Tungali wadogo, tunakomala na sie tunazaa. Manake Mungu amubariki na endelee kumpatia nguvu. Hatuna mengi ya kusema, tulifurahi kabisa na sijui niseme kama mie niko na ma memories mingi sana juu ya nyimbo zake.
Yes, tulibarikiwa kabisa.
Yeah, tulibarikiwa sana.
No.
Experience was amazing.
Yeah.
Our practices and everything paid off. We're glad that we got to praise God and with everyone. Amen.
Amen.
I started watching her video since when I was young, like 2, 3 years old. But finally, hey, now I can see her. The performance was beautiful. I'm so happy to see her. All the videos I'm gonna send to my mom. I love you, Mom.
Lovely.
I experience kumwona Rose Muhando, that was the best experience ever and I'm just so happy. Mpaka sauti imeenda juu ya kulalamika lalamika wa nyimbo zote.
Well done, thank you. Mama, unasikiaje? Unasikiaje mama?
Saa hii niko na furaha, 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 yaani nimecheza, nadhani miaka tena imeongezeka, kwa sababu nimesikia nyimbo zile za zamani za zamani za zamani zinanikumbusha mambo ya nyumbani.
Ndio mzuri kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ninashukuru sana kwa Yesu kutuletea tena Rose Muhando.
Yeah.
Tunaona kama vile ni uamsho tena hapa kwetu Brisbane.
Ndio.
Yeah.
Papa, najua niliongea na wewe saa bado huyamsikia. Hivi sasa ushamsikia Rose Muhando. Uko na message gani yenye utaweza mwambie?
Sasa nimemuona, nimemsikia na nimemuona, nimeridhika, nina furaha sana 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 kwa ajili ya kumuona Rose Muhando kwa huduma kubwa ameifanya hapa kwetu Brisbane. Mungu ambariki, amwongezee miaka mingi na amfanye kuwa baraka katika ulimwengu wote, na tuko na yeye, tutamsapoti katika maombi na ile kidogo tuko nayo kwa ajili ya project iko nayo pale Dodoma, tutajitoa kadiri ya uwezo wetu na Mungu amtie nguvu zaidi.
Ndio.
Ni Askofu ama Bishop Mboko Kisimba Israel.
It was lit. It was lit. It was lovely.
Was so good. It was so good.
I loved it. I loved it. Masauti naenda. Masauti naenda. What is it?
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.